Angel ndio umebadilika hivyo kweli? Au mimi kwambia nakupenda kweli?
Potea, mimi sio Angel, nishakwambia mimi naitwa Dula. Oa mwanangu, nimesema potea sasa.
Please, no. Ah, no, ngoja, ngoja basi kwanza.
Oa.
Nisikilize basi Angel kwanza. Kweli?
Potea nimesema.
Mimi mbona nakupenda wewe? Au kwa mimi kwambia nakupenda mimi kwa shida?
Hivyo unielewi?
Angel, please basi. Nisikilize basi.
Oa mjomba.
Mimi naondoka. Basi nipatie hata maswali yako tu pata kwa ajili kuongea.
Mawasiliano yangu yani mjomba nakuona kama uelewi wanapotea.
Sina simu yako sasa Angel, mbona? Vipi sasa?
Dogo, wewe mbona kila saa kila simu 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 simu. Simu vipi? Eh? Mdogo wangu vipi? Kaa tu relax afu tu enjoy maisha afu tujue ni kitu gani na kitu gani kinachoendelea. Vipi mdogo wangu?
Taumu na enjoy maisha.
Unajua maisha vipi?
Napoteza mawazo hapa.
Unapoteza mawazo, usimpoteze mawazo. Ongea na mimi kakaako tujue maisha tunayapangilia vipi hapa nyumbani kwetu.
Sasa wewe ulilala? Wewe ulilala, mimi nachezea simu. Kwani tatizo nini?
Ah, nilipumzika mdogo wangu. Hatuna baba, hatuna mama. Tuko wenyewe sisi wawili. Kwa nini mdogo wangu unakuwa hivyo? Muda wote tu uko busy na simu. Kwa sababu unatumia simu kubwa. Eh? Kwa sababu unatumia simu kubwa? Eh?
Kaka, hilo sio tatizo bwana. Eh?
Tatizo liko wapi sasa?
Wewe umetoka huko umekuja umepumzika hapa. Na mimi umenikuta hapa nachezea simu.
Mimi mdogo wangu mimi kaka yako japokuwa ni mnywaji, ila mimi nakunywa nalitambua.
Shida kwa niko hapa.
Mimi kama kuku ana akili, elimu hana. Mimi nina akili, elimu sina.
Sikia kwa.
Kwa sababu wewe umesoma kwenda mpaka chuo.
Shida sio kusoma.
Eh, shida iko wapi?
Shida umetoka huko umelewa umekuja umejilaza hapa.
Hapo umekuja hapa nyumbani kwako au kwangu?
Nisikie basi kwanza, nisikilize.
Aja, wa shika.
Nisikie basi kwanza.
Unaona?
Mimi ndio dogo ambao uliniuzia kiwanja, ulinijengea pale, ile nyumba pale.
Wa nani? Wewe nani?
Nisikie basi kwanza.
Wewe nani?
Ngoja basi, kaa chini basi nisikilize, kaa chini basi nisikilize.
Msikiliza kufuata wewe huyo.
Sikia basi kwanza, basi kwanza. Ah, mimi ndio dogo eh.
Nishajengea watu wengi.
Ah, mimi nyumba ya pale, nyumba ya pale.
Mesha pale.
Brother, mikombe inamchanganya kweli yani brother.
Unajua nyumba ya pale unijengea. Nisikize basi kwanza ndugu yangu.
Sawa sawa. Shida.
Mimi huko imetokea shida brother. Imetokea shida. Nimefika pale siku kwenye ile nyumba yangu.
Babu, hebu sikia. Sikia. Tule. Wewe dogo, wewe unamjua.
Ndio nisikie basi kwanza.
Nilimjengea pale nani?
Kajitambulisha yeye ndo mwenye ile nyumba
Blaza, mimi ndo nilonijengea nyumba
Yule
yako.
ile ya pale, nisikie basi.
Rasi.
Si ndio huyo rasi au
Yule Rasi eh?
Ehe.
muone rasi hizo?
Ah, hebu vipi kwanza? Sikiliza basi kwanza.
Ah, bana sikia.
Nimefika pale mimi naangaa nyumba yangu vizuri kama kwa nini?
Sikia, sikia, sikia.
Kawaida nyumba.
Shida nini?
Nafika pale tunaangaa nakutana na demu mmoja hivi. Huyo demu nilisoma naye kitambo sana.
Demu.
Nafika pale ndugu yangu, naongea naye vizuri.
Kaitwa na nani huyo demu?
Huyo demu nimemkuta mle kwenye nyumba yangu mimi, nisikize basi kwanza. Ah, I said bro.
Yaani akili ya pombe, yaani mapombe yanamchanganya kweli.
Yaani hapa nipo ni ah, kwani mzigo wangu vipi kwani blaza?
Mimi kila siku namwambia bwana mapombe achana nayo, mapombe achana nayo.
Mimi pombe ndo kila kitu, ndo
Sikia basi kwanza blaza basi kwanza.
Hata
maisha yangu.
Bro, sio pombe basi
pombe paka una forget yani.
Najenga majumba ya watu kwa sababu ya pombe zangu na magorofa na kila kitu.
kwanza. Bro, kaka sikia. Sikia kwanza.
Shida iko wapi?
Ushanitambua? Nimefika pale, ndio mimi hapa ndugu yangu.
Wewe Rasi.
Msikilize labda na dini atakupe.
Ndio mimi.
Rasi unaimba kazi.
Nimefika pa, ngoja basi kwanza.
Kiwanja kile tulichokuuzia na marehemu mke wangu.
I say.
Marehemu mke wangu tumekuuzia pale nikakujengea ehe.
Bro, ngoja basi kwanza. Ndo mimi ndio nimekuja. Nimefika pale nilikuwa nakagua nyumba yangu vizuri tu.
Shida iko
Nimeingia mpaka ndani fresh kabisa.
ndio.
Nafika pale nimekutana na demu mmoja hivi ndio nimesoma naye kitambo.
Demu.
Nafika pale demu hivi kidogo mrefu kidogo hivi, amevaa kapelo hivi. Kapelo kidogo mrefu kidogo, kama sio mnene sana. Mweusi mweusi kidogo hivi amevaa hivi cheni hivi. Nafika pale ndugu yangu naongea naye kwa sababu demu nilipoteza naye kitambo sana mdada toka shule. Nafika pale tunaweza kuongea story ya kwanza, story ya pili ndugu yangu. Nige namba yako ya simu, kachukua simu yangu wenyewe, mimi mwenyewe makofi mateke ndo natoka huko ndugu yangu nakimbia bro.
Samahani ndugu wangu, niambie kitu.
Nilipokuambia hapa nipo sielewi.
Shida yako Rasi, wewe unajikuta.
Serious mwanangu. Mimi bro namjua kitambo
Umesikia? Dogo,
Sasa rasi je,
napokuambia ndugu yangu.
dogo huyu jamaa yangu kweli nimemjengea hapa, tuliuza pale, kumbuka kile kiwanja kile.
sijaelewa. Nakumbuka.
Sasa huyu hapa, huyu tatizo lake malaya. Huyu kila mwanamke wa kwake nimejenga pale ndio.
Yule mwanamke mimi nampenda.
Wewe mwanamke unamkuta huyo, unajua eh?
Yule mwanamke mimi kusema kweli nampenda.
Unampenda yupi sasa?
Huyo
Alikutimua kukupiga machepe, huyu mwenye machepe sijui machepe.
amevaa chepe hivi mrefu kidogo hivi, mrefu kidogo hivi.
Amechepe chepe nini chepe chepe.
Kofia hivi kepu.
Ah, nilijua chepe spetu. Kumbe kavaa kofia. Sasa sikia, yule mwanamke anakuja na makiba anauliza hapa.
Anavaa kofia hivi.
Dogo, yule mwanamke yule Dula anajipatia anaitwa Dula. Yuko hivi tafu tafu ile.
Ehe. Yuko fulani hivi, yuko fulani demu.
Sasa
Tafu tafu.
Ndio demu.
Yule ndo namjua wapi?
Unamjua hapo ka?
Wakati huo ndo nilimleta hapa kwetu.
Ah ah.
Wewe dogo yule tafu tafu yule anajiita Dula yule.
Unamjua, nisikie basi, wewe unamjua anapotoka?
Mimi simjui anapokaa.
blaza,
Ah ah.
Na
sasa msikilize kwanza point alokuja nayo bwana Rasi, alafu kama kumsaidia
ana pale.
Mimi nampenda, nisikilize.
umsaidie.
Mimi mwanamke nampenda.
Sikiza. Sawa, Rasi, hebu nisikilize.
Lakini sasa yeah.
Dogo, hebu nisikilize mdogo wangu. Sawa. Tunaishi hao hapa nyumbani.
Wawili.
Wazazi wametuachia kule, tumeuza. Sijauza peke yangu, tumeuza wote.
Eh bwana bro, nisikie basi kwanza.
Yangu sikia.
Ah, wewe tena ushaanza sasa story zingine. Mimi nimekuhadithia ambacho kilichoweza kuweza kunitoa mimi muda huu.
Sikia.
Sikia basi kwanza.
We.
Eh bwana ndugu yangu, sikia mambo moja. Mimi ndugu yangu huyu namjua kitambo sana, ndo nzia pale.
Bro wangu
Mimi limenitokea jambo.
sisi tumemuuzia kiwanja.
Hebu ngoja basi kwanza ongea mmoja mmoja.
Umesikia?
Sikiza.
Mimi ngoja ndugu yangu nipatoke. Mimi hapa kidogo napaaga.
Ochi.
Ila siku nyingine nitakuona bro, mimi mkuta kidogo vibe.
Sasa lasi changamoto liko nini?
Yeah.
Maana sijaelewa ujue pointi yako.
Changamoto ndugu yangu, ngoja mimi nitakuja kumueleza huyu kila kitu.
Mimi lengo langu nilitaka kwamba labda atapokuwa timamu kabla hujaja nimfikishie maagizo.
Kuna mwanamke amemkuta mle, mrefu kidogo hivi, amevaa hivi chepe chepe.
Mwanamke una mwanamke na mwanamke.
Amenipola vitu vyangu na mimi mwanamke nilikuwa namuelezea jinsi ya upendo wangu afu tumekutana kitambo.
Mwanamke sina mwanamke mdogo wangu.
Sio ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ndugu yangu ngoja hapa nipatoke.
Wewe umetoka chuo mwaka ngapi? Una mwanamke hapa, mimi na mwanamke.
Sasa basi haina shida. Huyu kalewa.
Yeah.
Hapa mwezi mkaelewana. Kama vipi?
Mimi leo nimekunywa mdogo wangu. Mbona unanisahau?
Huyu kalewa, achana nayo.
Sisi tushamuuzia huyo eneo lake apambane mwenyewe.
Kama vipi? Mimi nitampa maagizo ila baadaye pia au hata kesho utakutana naye utamueleza, lakini maagizo mimi nitamfikishia.
Eneo lako pambana nao mwenyewe.
Poa ndugu yangu basi.
Huyu pombe nyingi bwana, bla zangu mwenyewe
Ngoja mimi nipatoke bwana.
Achana,
namuelewa huyu.
Eh bwana, oh
umesikia?
We pombe nyingi bwana tangu hiyo.
bro. Oh mimi napatoka ndugu yangu.
Achana naye huyu. Sisi tushamuuzia eneo tuna mwanamke sisi na mwanamke.
Basi bwana blaza bwana.
Wewe umetoka chuo umekuja nyumbani hapa, tuko tunakaa kwa nyumba familia hapa.
Yaani muda mwingine
Sisi yule achana naye tushamuuzia eneo lake na wanawake zake. Achana na mimi.
pombe atamuua huyu. Pombe kila siku kulewalewa. Wewe pombe zitakuua hizi. Mama alikwambia pombe acha, lakini bado tu. Sasa mwisho wake kaburini.
Wewe boda boda. Wewe boda boda simama. Vipi bro?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Vipi ashakulipa nauli yake?
Ah, bado.
Haya, unazungumza na wewe, shuka. Nauli yako nitalipa. Tulie. Boda.
Ah, poa.
Sasa wewe unaweza kwenda mshikaji wangu.
Ah, poa poa.
Dula.
Fresh vipi?
Mimi nilikuwa na safari zangu, unajua nilikuwa naenda mbali.
Safari zako hizo kila siku nakuona unapita kila siku, unaenda wapi kwa?
Tatizo ubizi wa kazi, si unajua?
Kausha. Sasa vipi ile jibu langu?
Jibu gani tena?
Kwani umesahau tulivyokutana tuliongea nini?
Tatizo kuna mambo mengi.
Irene, unafeli wapi mshikaji wangu?
Okay, niambie sasa.
Mimi nataka jibu langu lile. Sikwambia nakupenda lakini mbona unanifanyia hivyo sasa?
Dula.
Mimi nataka jibu langu sasa. Moyo wangu huwezi kuwa na amani.
Ah, poa. Nimekukubalia.
Kweli?
Kweli, lakini nina masharti yangu.
Sharti gani tena unataka kuweka?
Lazima ufuate taratibu za nyumbani. Si unajua mzee wangu jinsi alivyo.
Haina shida, mimi mzee wako nitakuja kuonana naye kwani shilingi ngapi?
Sawa, lakini punguza usela wako ukija kwetu.
Hayo ndo mambo ambayo mimi siyataka kabisa. Mambo gani hayo kuambiana mko?
Sasa mambo usiotaka vipi? Mimi nakwambia ukweli, punguza usela wako. Naomba ukija nyumbani, njoo nyumbani kiheshima. Tafadhali.
Basi sawa, hilo halina shida. Sasa vipi uko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda zangu huko mbele.
Achana nako, twende tu hivi.
Wapi sasa?
Wewe twende, wewe uko na mimi au? Twenzetu basi. Alafu twenzetu basi.
Sawa.
Sasa afu habari yako ya kutumia tumia hivi simu sikisha kukataza.
Jamani, ndo simu yangu sasa mimi nifanyaje Dula?
Kwa mzuri kama unatembea na visimu kama hivi aisee. Mambo gani hayo sasa?
Mimi ndo nishaizoea.
Hiki tukitupe.
Usitupe bwana. Na
Sasa hii simu gani bwana?
usitupe basi.
Twende twende twende. Sasa sikia. Sitaki kuona ukitumia tumia hivi visimu. Hii hapa simu tu inakufaa.
Wow, jamani.
Nikuona unatumia tena au tukitupe kabisa.
Asante. Usitupe bwana.
Ah, simu gani hiyo bwana, acha watu waokote. Nishakupa simu hiyo.
Asante.
Nikuone sasa unatumia tumia tena hivyo visimu vyako vya ajabu ajabu. Mimi namiliki simu kubwa kama hiyo, alafu unamiliki uchafu huo bwana.
Jamani, mimi ndo nishazoea. Sasa nifanyaje jamani?
Wenzetu bwana.
Mbona umeweka kona hii?
Nige gololi yangu.
Mimi sitaki, mbona umeweka kona mimi sitaki hii.
Nige gololi yangu.
Vipi mbona umeweka kona mimi sitaki?
Nige gololi yangu.
Ah, mimi ndo sitaki sasa. Mimi ndo sitaki nini sasa?
Nige gololi yangu.
Nini sasa mimi ndo sitaki hapa. Mimi sikupi sasa. Mimi sikupi nini sasa?
Nini? Nini sasa mimi nige gololi yangu.
Ah, mimi sikupi toka. Mimi sikujui wewe nani sasa, wewe nani? Oh, acha goli yangu, mimi sikujui wewe.
Nige gololi yangu.
Mimi sikujui sasa wewe nani wewe?
Haya nijua nige gololi yangu.
Mimi sitaki sasa.
Amdogo, amdogo. Huyu kachukua gololi yangu.
Wakati wewe ndo mkorofi. Wewe ndo mkorofi na atakorofi.
Alafu nyie. Baba yenu hapa kashalewa hapa na mipombe yake katoka huko kajilaza hapa. Nyinyi mnapiga piga mikelele tu muda mrefu tu. Mnapiga tia makelele tu. Ah, shida nini?
Kachukua gololi yangu.
Huyu kachukua goli yangu.
Mimi nimempiga hata kutoa gololi.
Sasa goli tu tatizo mpaka magombana gombana kiasi hicho. Mtoto kule mna akili kabisa ni.
Kila
Hivi nyinyi akiamka huyu akiamka saizi hapa nyinyi kweli mtacheza kwa amani hapo?
nani? Au
Akiamka mtacheza kwa amani hapo nyinyi? Ah, elewaneni wenyewe huko.
Shida kwa nini hapo? Hadisi au hadisia?
Wanao huko tena wagombana huko.
Wanangu wanagombania nini tena?
Ndio amka waone hapo.
Wako
Huko nyuma huko wao hapo. Maana mimi hapa mnanisumbua sumbua tu muda wote.
wanangu sindo wanao
Ah, mshtakeni baba yenu hapo sasa.
nani?
Huyu kachukua goli yangu.
We njoo hapa Mabudu. Nani? We Mabudu njoo, njoo na ndugu yako.
Huyu hapa.
Sasa kazi mnayo hapo nakwambia.
Njoo hapa changamka, njoo hapa changamka, changamka. Nagombana gombana. Shida nini? Kuja. Simama. Mnagombania nini?
Kachukua goli yangu.
Chukua goli yako alafu
Mimi nimempiga hata kutoa gololi.
mmepigana mtaki, mmepigana au mmecheza mchezo wenu hiyo?
Nimecheza mchezo wangu kanibora goli yangu nikiwa nayo.
Sikilizeni. Mimi mama yenu alivyofariki kaniachia nyinyi. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mdogo wangu anisaidia kwa wale ni watoto. Alafu sasa shule zenu kusoma. Jamani, nani mkubwa kati yenu?
Mimi hapa.
Mkubwa mheshimu mdogo, na wewe mdogo mheshimu mkubwa. Sawa? Mimi niko na baba yenu mdogo ananiheshimu mimi kaka yake. Kwani asikae mjini kwao ukaja huku kijijini? Sikilizeni, goli naomba. We chukua mdogo wangu goli, oh, chukua michezo ya wanao kwanza. Chukua michezo ya wanao, kesho utawapa.
Ah, leteni ndugu.
Msigombane.
Amri kutoka kwa baba.
Ah.
Ah, nendeni basi.
Mkachukue ndoo mkachote maji mkaoge. Sasa jioni kachukue wewe, waambie wanao sasa. Waambie wanao wakachukue maji wakaoge, sawa?
Haya wewe chukua ndoo kachote maji.
Sikieni wanangu. Mbona mmekaa kiboyaboya tu hapa? Mimi mishemishe hamna leo.
Mishemishe zipo.
Sema mmejikunyata kunyata kama hamna wazazi sasa.
Yaani mishe zipo, sema ni watoto tu wa mandazi.
Wazingua au sio?
Watoto wazingua, watoto tumewafundisha waelewe. Watoto nimewafundisha juzi, watoto wamekuja hapa hata kuruka ukuta tu, watoto ni mandazi, watoto hawajui kazi. Wameniachia kibarua, yani sielewi.
Oya, mnataka kazi hamtaki?
Oya. Tunataka kazi.
Sasa mambo gani mmekaa mmejikunyata kunyata? Vipi wanangu, mbona mnafeli?
Hapo wenyewe tembezee mwanangu.
Yeye mnajua dunia ya digi ya nani, ya dingi zenu. Changamka dogo. Jeje kusubaa mjini hapa. Sawa.
Afu wewe, unajua umekuja katika hichi kijiwe hujawahi kufanya kazi yoyote.
Dogo wetu sio boya boya.
Sasa hapa usikie, nataka leo ukasababishe huko. Nataka hela hapa, si unajua tena.
Kika.
Hebu mpa changamshe mwili. Amtoa kwanza changamshe akili.
Dogo wetu acha kuwa boya boya.
Alafu vipi yule mshikaji wako yule anasemaje?
Ah, mshikaji haeleweki. Mshikaji tunamwambia, tunakuja tumempa mipango, mshikaji anazingua. Tujuzi tumemwambia hivi na hivi, mshikaji anazingua. Sijui tumwambie kitu gani aelewe. Mshikaji wenyewe yani sasa tunawani mandazi yeye. Hana kitu chochote tia maji yule. Nizingua juzi nitaka nimtie visu pale kati pale.
Oya mdogo wangu, usimtie mtu bisu. Analeta hatari, unasikia?
Anizingua sana.
Hamna, pale unakaba, unachukua pesa, unasepa.
Mimi asinichukulie poa, mimi asinichukulie poa.
Yaani sasa hapa tunataka pesa. Unakaba, unasaula, unapita.
Uhakika.
Mimi asinichukulie poa mimi. Nitampasua. Mwenyewe akili zangu shavurugika hapa nilipo.
Oya, mshika mimi sina hela.
Wadogo vipi mwanangu, mbona umekaa uongei?
Sasa ndo hapo anashangaa, acha kwa boya boya wewe. Hii.
Nafikia misheni gani wewe?
Mishe zipo kibao. Pale kwa yule mzee yule mlevi mlevi yule ana mihela kibao, ameuza
Wewe unataka misho.
Unapita naye karibu
kiwanja jana.
Yaani tunataka umwache tu na mwili wake.
unamfokoa. Sasa ndo hapo.
Wewe unasikia dogo? Wewe yule mzee si unaishi naye pale maskani.
Uhakika.
Sasa hapo mimi kesho nataka hela.
Sasa kumbe ni
Sikia dogo, wewe unaweza kubana kuku asilie. Watu wasisikie kama unaiba.
Naweza.
Unaweza? Sio unaitikia tu hapa afu ukatuitie doa huko. Umesikia maskani huko, umesikia?
Sasa ndo hapo ndio si msala.
Tunataka uchangamke. Umesikia?
Uhakika.
Changamka.
Oya, anyanyukeni sepeni mkafanye kazi.
Hamna shida, hamna shida.
Baada ya nini na wapa dakika 15 mje na hela.
Hamna shida. Hakika.
Simamia madogo wafanye kazi.
Hamna shida. Hamna hapa ndani hamna shida.
Poa poa.
Wenjo, hem njoo kwanza.
Afu we mzee, nishakwambia siitwi Enjo, naitwa Dula. We mzee vipi?
Unasemaje?
Hebu sogea.
Hebu sogea. Haya, aliyekwambia mwanamke anaitwa Dula ni nani? Hivyo hilo jina ndio nililokupa mimi na mama yako.
Oya mzee, acha kunipotezea muda. Ndio maana mimi sitakagi hata kurudi nyumbani.
Kwanza Kiswahili cha kusema oya mzee maana yake nini?
Mzee nikaushie wewe.
We mtoto. Hivyo nyinyi watoto mnataka mimi niweje? Kaka yako mvuta bangi. Wewe mwanamke unaitwa Dula. Haya, kaka yako aitwa nani? Naye aitwa Enjo.
Mzee utajua mwenyewe bwana, achana na mimi.
Mnatakaje sasa? Sasa kwa hiyo wewe unataka sasa nikuozeshe mwanamke sasa?
Oya mzee, kwani nimekwambia nataka kuolewa mimi? Mimi nitaoa, siwezi kuolewa mimi.
Masikini we. Ah! We mama.
Ndio kwanza hata sipendi kurudi nyumbani, bora nikae zangu maskani tu huko na washikaji. Kurudi nyumbani kelele, Enjo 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 Enjo, namjua Enjo bwana.
Mama moyo wangu.
Achana na mimi na moyo wako.
Hivyo ndio ulivyofikia?
Oya mzee, achana na mimi.
Masikini we, sina watoto. Mwanaume ndio hivyo. Mwanamke naye kawa mwanaume. Anaitwa Dula. Nitafanyaje maisha ya tegemezi watoto? Wanasema ndugu zako ni watoto zako. Leo watoto zangu wanaitwa Dula. Dula anaitwa Dula. Mwanamke huyo anaitwa Dula. Baada ya Enjo. Suna hiyo mwanaume ni mwite nani? Masikini ya Mungu. Nitaweka wapi uso wangu kwa wenzangu? Na wewe ndio ulikuwa unategemea mwanangu. Hata shule uliendelea vizuri, unakuja kuharibika kwenye sekondari. Hasa hivi unaitwa Dula. La. Kweli wanasemaga kuzaa sikupata. Bora ningekuwa nisipate hata mtoto, nijue moja sina watoto, kuliko kupata pressure ya watoto. Nitafanyaje mimi dunia hii? Tegemezi langu watoto. Nikajua kabisa nimepata baba, nimepata mama. Leo mama kawa baba. Baba hajulikani. Nguo zenyewe zinavaliwa matakoni. Baada ya kuvaliwa mkanda kiunoni. Ukimwambia mtu anakoloma oyo, oyo. Mwanamke anambia oya, mwanamke anamwambia mimi Dula. Ah! Maskini ya Mungu. Basi nishukuru hivyo hivyo. Ndio nilichokipata mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mungu asaidie wanangu. Waujue ukweli wa dunia. Mwanamke awe mwanamke, mwanaume awe mwanaume. Nitafanyaje dunia hii?
Sikia wana. Ingia hapa kati.
Sherehe.
Wote tunapita naye tunakalisha.
Uhakika. Kweli.
Mbele.
Hapa nyewe senyewe hapeleka.
Hey, kiongozi. Kiongozi. Ya yupo huyu. Kiongozi. Hey, wenyewe. Hapa hakuna mtu hapa sasa. Hey. Ah. Hapa ngoja mimi nitoke sasa. Hey, wow, Angel. Wow.
Oa Dula vipi?
Njoo basi.
Wako kama hizo.
Wa vipi poa?
Mshikaji mimi na jamaa hata si.
Ah, hamna basi, njoo basi. Niko na wewe kwani shida iko wapi?
Wewe unanijua mimi.
Sio Angel, shida iko wapi?
Oa, oa, oa.
Nini tena? Ah, vipi tena?
Oa.
Angel, umeniambia kuna tauni au?
Usilete kama hizo.
Oa, mimi siitwi
Angel anataka kwa
Usilete kama hizo.
Angel, naitwa Dula mwanangu.
tauni au? Hamna basi, ngoja ngoja.
Usilete kama hizo.
Ah, vipi kwani?
Usilete kama hizo.
Vipi tena?
Mbona mshikashika sasa?
Ah, mimi sinaweza kumshika huyu. Eh? Kwani shida nini sasa?
Usimsogelee sasa. Usimsogelee. Oa, oa.
Ah.
Oa familia.
Oya, hebu
Oa, sikiliza
Ngoja,
malizaneni naye huyo.
oa, tulia,
ngoja ngoja
Oa familia.
tulia, oa, tulia, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
ngoja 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 shida kwa shida kwa shida kwa shida kwa shida kwa shida
Kaa chini, kaa chini. Ukatia. Oa, tulia, kaa chini hapo.
Tulia, tulia.
kwa shida kitu gani?
Acha mapepe wewe.
Ah, ngoja ngoja
Tulia.
Oa, chukua kila kitu hapo.
ngoja ngoja Angel. Na ndio mama kunifanya hivyo kweli Angel.
Oya, sikia basi, siitwi Angel.
Mama kunifanya hivyo Angel.
Oya, namuelewa huyu mshikaji?
Ah, sasa
Angel mama
Sijamuelewi. Oya, semaje
tumuelewe bwana.
Angel no,
mimi naitwa
Anakuja tu atakukumbatia
ah no.
Angel, mimi naitwa
hapo.
Angel no.
Dula mwanangu,
Ah.
Ah, wewe acha mapepe
Kwa maana
nikaushie, umesikia?
yako.
nifanya hivyo mimi?
Oya, sauleni kila kitu hapa.
Ah.
Oa, chukua kila kitu hapo mwanangu, tulia hapo.
Jamani, ngoja ngoja.
Ah, tulia basi
Kila kitu.
Ngoja ngoja hamna basi
wewe.
Toa
Oa, chukua kila kitu
ngoja.
kila kitu.
hapo.
Ah, niacheni basi.
Oa, chukua kila kitu hapo. Hadi viatu chukua hapo.
Ah. Da.
Mbona atakuleta mambo zako za
Tuletea
Angel, please.
kuleta hapo.
mambo ya ajabu mwanangu. Angel, Angel unamjua Angel?
Nakupenda mimi Angel. Kwa nini nifanye hivyo kweli Angel mimi?
Wewe unamjua Angel?
Kweli mnifanya hivyo Angel kweli mimi?
Mimi naitwa Dula mwanangu.
Da.
Oya Angel.
Da, hapana Angel, usinifanye hivyo.
Chukua zote mdogo wangu.
Angel usinifanye hivyo, please.
Oya.
Angel njoo basi. Unataka kweli basi.
Oa, tulia wewe, tulia wewe, tulia.
Angel no.
Huyo wenyewe ana kitu ndo hizi hizi 6 hapa.
Da.
Saula zote.
Oa, pita hivi mjomba hapo.
Hapa oa pita hivi.
Oa, hataki
Nyanyuka.
Oa pita hivyo.
tukuone, pita hivi, pita hivi, pita hivi wewe babu vipi
Potea.
Pita hivyo.
wewe?
Potea.
Potea boy.
Ah, tokea usenge. Kila siku ana
Sema wangu ashatuelewa maisha.
Demu wa Facebook na tomboy Dula, tomboy Dula, anajona mwanaume kumbe mwanamkie, mwanamkie.